Haya bwana, Michael Sarpong ni kama anaomba hivi kuweza kupewa muda zaidi wa huu ambao anao kwa hivi sasa ili kuweza kuonyesha mashabiki au kuweza kuwafurahisha mashabiki wa Jangwani ambao wanatamani sana kuweza kumuona akifumania nyavu katika kila mchezo ama kila ambapo Yanga inacheza, lakini kidogo imeonekana kuwa changamoto kwake. Pengine inawezekana ni kwa sababu ya kelele nyingi ambazo zimekuwa zikipigwa kuhusiana na yeye au vitu vingi ambavyo vimekuwa vikizungumzwa hasa vinavyo mhusu yeye tangu alivyoweza kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Sasa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa na pia imekuwa ikiwapa wakati mgumu baadhi ya watu wengine kuweza kuamini kwenye kile ambacho anakifanya, kwa sababu hata baadhi ya watu nimepitia baadhi ya maoni tu wanavyomzungumzia au kwa jinsi ambavyo wanazungumza kuhusiana na yeye. Imani ilikuwa ni kubwa, ama watu wengi walikuwa wanaamini pengine kuna kitu angeweza kuweza kukionyesha na wamekisubiria kwa muda mrefu sana. Sasa pengine kitu hicho wakati wake bado. Sasa kwa kauli ambayo ameitoa inaashiria kwamba hii ni tafasiri ya yeye kuweza kuomba muda zaidi, na pengine tutashuhudia kile ambacho amekuwa akizungumza. Anasema kwamba natambua kwamba mashabiki pamoja na wachezaji wenzangu wanapenda kuona tukishangilia, ila ninaamini kwamba itakuwa hivyo, ni swala la muda. Sasa utafahamu kwa uzuri zaidi na mengine mengi ambayo nitakufahamisha kupitia kwenye taarifa hii. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na big up sana kwa wewe ambaye umekuwa mdau mkubwa na uendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Unaweza kunifuata mimi hapa kwenye Twitter au kwenye Instagram, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Au unaweza kutufuata sisi, unaweza kuifuata Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, itakuwa pia ni mpango sawa. Ukifuatilia kwa karibu utagundua kwamba Michael Sarpong kuna kitu sasa hivi amekipoteza, naweza kusema hivyo, ni pamoja na kujiamini. Hali ya kujiamini kwa hivi sasa imeondoka, na hii ni kutokana na pengine maneno ambayo yanazungumzwa kuhusiana na yeye na kile ambacho mashabiki wengi wanatamani kuweza kukiona kutoka katika miguu yake katika kila mchezo ambao Yanga wanakuwa wanaingia dimbani. Wanahitaji kuweza kumwona Michael Sarpong akipachika mabao au akifunga magoli mengi katika kila mchezo, lakini mambo yamekuwa kama ni tofauti na kile wengi walichokuwa wanakitarajia, kwa sababu hata baadhi ya wadau mara baada ya mchezo wao na Mbeya City ulivyochezwa siku ya weekend iliyopita, nimeona baadhi ya wadau wanasema kwamba kocha aache kumpanga au atafute mtu mwingine ambaye anaweza kuweza kucheza katika nafasi hiyo, na wanasema kwamba kiwango chake hawajaridhishwa nacho baadhi ya mashabiki. Lakini mshambuliaji huyo kutokea ndani ya chama hilo anasema kwa sasa anasema kuwa ana matumaini ya kuweza kurejea kwenye ubora wake na kuweza kufunga mabao kwenye mzunguko wa pili, tofauti na mzunguko wa kwanza, mambo ambavyo yalikuwa. Na sasa hivi tayari tuko kwenye mzunguko wa pili, maana yake ni kwamba ni mchezo kama sio wa pili basi ni mchezo wa kwanza wa mzunguko wa pili. Yanga tayari wameshakwisha kucheza na ni mchezo wa 19 kwa upande wao. Na Sarpong mzunguko wa kwanza alimaliza akiwa ametupia mabao 4 ambayo ni sawa na mchezaji mwenzake Yacouba Songne pamoja na Deus Kaseke ambaye yeye sasa hivi ameshapachika mabao 5, kwa maana ya kwamba hao ndio wachezaji ambao wana mabao mengi sasa hivi kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Michael Sarpong, Yacouba Songne, lakini Deus Kaseke ndiye kinara, ana mabao 5 hadi hivi sasa, na yeye ameamua kuweza kuendeleza moto wake mara baada ya juma lililopita ama wikendi iliyopita kuweza kupachika bao lake la 5. Kwa hiyo ameondoka kwenye orodha ya wachezaji wenye mabao 4 ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Michael Sarpong ni miongoni mwa mchezaji ambaye pia kocha Cedric Kaze alimtumia na alikuwepo katika kikosi cha Yanga ambacho kilicheza pale jijini Mbeya, na ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza, mzunguko wa kwanza ambao alifunga Mara ya mwisho alifunga bao mbele ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Tanzania Prisons, ule uwanja ambao wanaotumia kule mkoani Ruvuma kule, ndivyo ambavyo ilikuwa. Na pia uwanja wa ulikuwa ni mchezo wa Tanzania Prisons ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Mkapa, na mchezo huu ulimalizika kwa bao 1-1, na baada ya hapo hakuweza kuweza kupachika tena, na watu wengi walikuwa wanatamani kuweza kumuona yeye akiendeleza wimbi la kupachika mabao. Na amenukuliwa Michael Sarpong mwenyewe anasema hivi: ninatambua kwamba mashabiki pamoja na wachezaji wenzangu wanapenda kuona tukishangilia, ila ninaamini kwamba itakuwa hivyo ni swala la muda tu. Ndivyo ambavyo amesema hivyo, na ameendelea kusema kwamba mimi ninapenda kufunga kwa kuwa mpira ni kazi yangu, hivyo anasema kwamba ni kazi yangu, hivyo wakati huu ninaamini kwamba nitafanya vizuri, hivyo bado ni muhimu kuwa na subira. Sawa? Kwa hiyo anaamini kabisa katika subira kwamba pia ni swala la muda yeye kuweza kurejea katika kile kiwango ambacho wengi wanatamani kuweza kumuona, na kelele za mashabiki zimekuwa zikizungumziwa sana kuhusiana na yeye, lakini anachokiamini ni kwamba ni swala la muda tu. Muda utakapokuwa umewadia na baadhi ya malalamiko ambayo mashabiki wamekuwa wakiyatoa, basi hali hiyo itaenda kukoma mara moja. Na amepata nafasi kwenye michezo mingi ukifuatilia tangu alivyoweza kutua mitaa ya Twiga pale na Jangwani. Michezo ukipiga mahesabu utagundua kwamba amepata nafasi, lakini kwenye nafasi zote ambazo ameaminiwa na kocha Cedric Kaze kuna kitu ambacho hajakionyesha na yeye ametambua hilo. Kwa hiyo imani yake ni kwamba kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda, basi pengine tutarajie kuweza kuona kutakuwa kuna mabadiliko au atabadilika, na pengine anajifunza pia kutokana na makosa, au wengine wanasema, nilikuwa napitia baadhi ya maoni na wanasema kwamba angekaa benchi kidogo au angewekwa nje kidogo, maana yake ni kwamba kazi ampange mtu mwingine ili ajifunze pengine kuweza kurekebisha makosa yake. Na kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti kuhusiana na hilo. Big up sana kwa Rashid Edward, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up haya, mtu anaitwa Yanga na Simba. Sasa sijui nimuiteje. Haya, na mimi wacha nimuite hivyo hivyo, Yanga pamoja na Simba. Lakini pia big up sana kwa Mariana Montoed pamoja na Zaruna Mwanajimba na wengine wengi zaidi ambao wanaendelea kuweza, una nafasi ya kuweza kuyaacha pia kwako, na mimi nitayafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kubonyeza kusubscribe, alafu baada ya hapo basi utakuwa mwanafamilia rasmi.
Kwani shida nini?
Wape salamu.